Ungeenda kumfungulia ama? Je, uko sawa kweli?
Punguza sauti, punguza sauti. Huyu, sikiliza baby. Hey. Huyu ni mtoto wa mwenye nyumba. Sasa hapo unajua itakuwa kuna kikao cha wapangaji. Kwa na babake unajua na maneno mengi. Nikisema niende tu, hii siku yetu tushaiharibu.
Lakini ungemfungulia kwa sababu anajua upo ama?
Achana naye. Ataharibu siku yetu baby, don't worry. Hajui kama tupo. Sawa. Relax baby. Kwa sababu
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe.
Kwani una matatizo gani? Mbona kama umechanganyikiwa? Ha?
Yaani mama, kuanzia leo sitaki kabisa kusikia neno John humu ndani.
Kwa nini sasa?
Nimetoka hapa nimeenda hadi nyumbani kwake. Nimefika pale namsikia kabisa yuko ndani anaongea tena na mwanamke. Alafu nimegonga mlango hajafungua.
Una uhakika gani na ni kweli na kwa nini afanye hivyo?
Yaani mimi nimeamua sasa hivi kufanya mambo yangu kiutu uzima, alafu yeye ananiletea mambo ya kitoto.
Sasa unachanganyikiwa nini? Sasa unalia nini? Sasa anaoleta mambo ya utoto hapo ni nani kama sio wewe tena? Kinachokuliza hapo nini sasa? Sasa mtoto atakuwa nani? Atakuwa ni wewe au ni John?
Sasa wewe unacheka nini? Eh? Au
Unajua Mr. Andrew anawazidi hadi nyie vijana. Yaani nikikaa nakumbuka alivyokuwa anamchukua ule msichana. Twende mama. Taratibu mpenzi. Yaani sema ule mwanamke anadekezwa bwana.
Yaani kiukweli.
Unajua anamdekeza. Mimi hapa ninachokuambia ni kwamba hujui yule mwanamke siku akiumwa, Mr. Andrew atamfunga mgongoni. Atakuja naye ofisini. Unajua baba yako kiboko. Yaani baba yako kiboko kabisa. Vipi tena?
Jinsi gani ambavyo alivyojitambulisha pale kwenye kile kikao. Afu angalia anavyonipa huo special.
My baby. Oh, sawa. Naweza kusaidie. Fika tena kwa mara nyingine kwa Baba Naomi.
Mr. N.
Mr. N.
Andrian. Naomba nikutambulishe kwa kakaangu, anaitwa Andrian. Andrian, this is John, mume wangu mtarajiwa.
Nafurahi sana kufahamu.
Sikia bro, nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kaka yake. Baba yake amenisomesha tu, ameniajiri. Na Naomi, mwambie ukweli. Unafanya hivi unaniumiza tu makusudi kwa sababu unajua mimi nakupenda. Bro, huyu ni mke wangu mtarajiwa. Nadhani unanielewa. Nampenda sana.
Babe, Ronald. Hadi utambulisho tu inabidi overthink. Kweli. Just stop it. Let it go. Twende tukalale. Mimi I'm just tired. Twende tukapumzike.
Kwa hiyo nini? Nini? Ah,
Bwana.
choka hapa yani sielewi. Nini? Let's go. Ah, no. Nyanyuka. Twende. Ah, twende.
Naomi, usimdanganye. Mwambie ukweli. Na usifanye hivi kwa sababu ya kuniumiza. Bro, huyu anaenda kuwa mke wangu mtarajiwa.
Adrian!
Naomi, unajua nakupenda. Sasa unanichanganya na huyu, ana kitu gani cha ajabu? Ana nini?
John! John! Sikiliza Adrian, nikwambie. Kama mahusiano yangu yatakufa kwa hiki ambacho umekifanya hapa, basi jiandae kulipa na utajuta sana kwa upuuzi ambao umeufanya hapa.
Naomi, mimi nakupenda bwana.
Nakwambia tena Adrian, utalipa kwa gharama yoyote, tena kwa gharama kubwa kabisa. Pumbavu wewe.
Naomi, I love you.
Oh my baby.
Kwanza naomba uache kugonga mlango wetu kwa sababu unatusumbua.
Kuna tatizo? Eh? Hey baby. Mbona umenuna?
Ulikuwa na nani leo ndani kwako?
Ndani kwangu? Mbona mimi sikuwa nyumbani leo?
Hivi unanionaje labda? Au unanichukuliaje? Hebu niangalie kwanza. Unaniona kama mtoto mdogo au unaniona labda ni mshamba mshamba sielewi kitu chochote au kitu gani? Wewe hujawa na mwanamke nyumbani kwako wewe? Nimefika mpaka pale, nimegonga mlango na kusikia unaongea ndani lakini hujafungua. So wewe
Hebu muogope Mungu Alice. Au unanifanyia prank eh? Baby vipi?
wajifanya hamnazo eh?
Alice, unajua sikuelewi eh? Eh?
Nitoka.
Hey. Hey. Alice. Alice.
Hello baby. Natumaini hasira zako zimepungua sasa hivi, si ndio?
Yaani kitu kilichotokea leo sijapenda. Kwanza yule mtu ni nani?
Yule jamaa kama nilivyokuambia baby. Aliletwa na mzee wangu akiwa kama shamba boy. Kwa hiyo babangu akamsomesha, akampa kazi. Kwa hiyo mimi huwa namchukulia tu kama kakaangu, lakini mara nyingi sana alikuwa ananitongoza, lakini mimi sikubaliani nalo.
Kwanza huyu mtu anadharau, sijapenda. Yaani nimejuta hata kuja kwenu. Ah, kama ni hivi hapana. Hata kwenu nitakuwa sifiki sasa.
Uko wapi baby?
Mimi niko nyumbani. Naomba uniache nipumzike kidogo then tutaendelea kuwasiliana.
Okay. I love you.
Love you too.
Mambo vipi Julian?
Safi.
Naona umepumzika kidogo.
Ndio.
Sasa mimi kuna jambo nataka tuongee. Unajua wewe ni mtu mwenye akili sana na unajua vitu vingi.
Wewe hizo akili zangu umezionea wapi?
Relax mama. Unajua mimi ni mtu fulani ambaye najua kuwafahamu watu. Yaani nikimwona tu hivi mtu namjua. Sasa nakuona upo kwenye group la watu fulani ma genius. Eh? Ya hivyo.
Wewe nenda kwenye point, wala hata usizunguke sana.
Karibu baba.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante sana. Shikamoo.
Marahaba baba. Karibu.
Asante sana mama.
Karibu sana.
Asante. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Bora uzima upo. Tunapumua basi mambo yanaendelea.
Ah, kweli. Alice
Si unajua baba yule, yaani kukisha kucha tu mapema sana ameshaondoka.
na kweli yule kweli ni mpambanaji haswa. Kwa hilo nampongeza.
Karibu.
Asante mama, nilikuwa naelekea kazini. Nikasema ngoja nipite kwa mama yangu walau nimwachie hela ya sabuni kidogo.
Ah, ubarikiwe sana baba, ubarikiwe sana.
Sawa. Amen. Right.
Asante baba, ubarikiwe.
Asante mama.
Mungu akusimamie.
Amen mama. Ndio.
Karibu kae.
Ah, sawa.
Karibu.
Asante sana. Mama, jana Alice alikuja kwangu jioni.
Ndiyo.
Alikuja. Jana nilipata kazi, bosi wangu alinipa kazi nikafanye huku picha ya ndege huku Kibaha. Ni mbali kidogo na mji. Sasa ikabidi sasa kwa mazingira ya pale nyumbani kwangu basi hata niache mtu wa kuangalia angalia pale. Sasa kwa hiyo kuna kijana mmoja nikawa nimemwacha pale. Sasa yule kijana vijana tena mama hawa, akawa amemkaribisha rafiki yake wa kike pale nyumbani pale, wakawa wanaongea pale. Sasa kwa bahati mbaya Alice naye akawa amekuja nyumbani na mimi sikumpa taarifa kweli kwamba nakwenda kule picha ya ndege, kwa sababu bosi naye alinishtukiza. Kwa sasa Alice akasikia kule wanaongea ndani. Ndio hivyo tena, bahati mbaya akadhania kwamba ni mimi. Kumbe muda huo mimi nilikuwa niko picha ya ndege.
Okay. Anyway. Unajua tupo hapa tunaishi mimi na wewe kwa mzee, lakini watu wana hizi mali ni Naomi pamoja na mzee mwenyewe. Sasa wewe ndugu yangu, najua tukikaa vizuri tukaamua kuwa mpango mmoja tukaungana ili tujue tunaishi vipi hapa, itakuwa ni jambo zuri sana. Natamani kwa sababu mzee anakuelewa sana, natamani kuna vitu niyo nakwambia ili uweze kumshawishi. Yaani mimi nyuma nakuwa kama master plan. Yes, mimi nawe tumetoka kwenye maisha ya ziki. Kwa hiyo tusipoangalia hapa hatutaondoka na kitu chochote.
Una uhakika ni kweli? Lakini
Mama, na uhakika ni kweli. Ni kweli kabisa, jana jioni sikuwa nyumbani.
hamna tatizo baba, mimi nitaongea naye na mambo yatakaa sawa, mtaendelea kama mlivyopanga. Usijali babangu, tuko pamoja,
Mama, nitashukuru sana.
hamna shida baba.
Basi mimi nikuache upumzike. Nikaendelee na mihangaiko huko. Kama mambo yatakuwa mazuri basi hata baadaye tena nitaweza nikapita walau.
Basi hamna tatizo baba, hamna tatizo kabisa, kuwa na amani.
Haya mama, asante sana.
Kazi njema baba.
Asante.
Mbona umenyamaza? Niambie basi, eh? Hatuna muda mwingine, muda wenyewe ndio huu.
Unajua nimenyamaza kwa sababu nikikujibu naona jibu langu litafanania na tusi, au inaweza likawa tusi moja kwa moja. Ndio maana tu nimeona hapa ni bora nikanyamaza.
Do.
Halo Alice.
Haya, hebu nikuulize wewe. Ni kitu gani kimekuleta hapa nyumbani kwetu kuja kuongea na mamangu?
Lakini Alice
Lakini kitu gani? Si nimekwambia uachane na mimi? Wewe unataka kunizoea eh? Nimekwambia achana na mimi.
sio kweli.
Yaani wewe umeshajua mshauri wangu ni mama yangu, kwa hiyo ndo unataka kumtumia yeye, si ndio? Endelea na maisha yako. Na hiyo iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwetu. Kwa nini unielewi wewe? Si nimekwambia achana na mimi?
Alice, nisikilize. Halo? Halo.
Sasa wewe Alice, kabla hata sijakuambia ameniambia nini, una paniki na pressure juu.
Mimi sipendi ujinga mama.
Sawa, hasira zikiisha tutaongea.
Napenda kuacha milango wazi. Baby.
Hey.
Vipi lakini mbona umefura hivi? Kuna nini?
Yaani ni mambo ya ofisini tu, kuna watu wananichanganya.
Jamani, pole babe. Pole sana. Oh, by the way, kuna zawadi hapa nimekuletea.
Okay.
Ila sijui kama utaipenda.
Ah. Thank you.
Nimependa.
Nimeipenda.
Hata hivyo leo na habari nzuri sana. Nataka nikwambie. Uko tayari?
Okay. Nipo tayari.
Ila naomba nikuulize swali kwanza.
Yes.
Ni kweli una mpango wa kunioa Jay?
Yes.
Kweli?
Sure.
Okay, basi nilizungumza na baba kuhusiana na wewe na amekuwa very excited.
Yeah.
Anatamani akuone. Vipi? Mbona umepoa hivyo? Kuna nini?
Nilimwamini akasaliti, ukasamehe, akafanya tena na tena na tena na tena.